Kipindi pia uliumia mguu, ilikuwaje?
Ndio maana nikakwambia katika mitihani ya wanamuziki wengi, na usione watu wanashuka kwenye game. Unaona kuna wasanii wazuri. Na nafurahi sana Malomboso ananifurahisha sana kwa kipindi hiki, msanii wangu wa kwanza ambaye naona na kitu kanivuta upande wangu, Malomboso.
Mbosso.
Wengi wanaimba lakini ana kitu changu anacho. Na ukiona msanii anampenda mtu ana kitu chake fulani. Na uliniuliza swali la kwanza, Buibui vipi? Kwani wewe hujapata watu wa kusaidia? Nishafuata wasanii wengi sana. Wanipe support, siwataji kwa majina. Lakini unakuta unaambiwa njoo saa 10, saa 10 unakaa mpaka saa 6 usiku mtu atokee anakubwaga. Ulisema mtu ukiwa unajua ujue unabwagwa. Kwa hiyo sikupata support. Ndio hivyo ninavyokuambia, lakini labda naweza nikaongea tu mtu ambaye namtegemea ni Legend na mabrother zetu hawa. Mtu ambaye anaweza kaja kunisaidia sikufichi ni AY. Nampenda muda mrefu na ana huruma. Watu wengi nikutana nao nasikia anawasaidia, siwataji kwa majina, lakini kabla hajaanza kuwasaidia mimi nilikuwa nina nia sana kukutana naye. Hakuna mtu yote anaweza kaja kunitoa Tanzania hii labda AY. Kwa sababu kapitia mitihani mingi, anajua mziki ukoje, anajua vitu vingi.
Yeye anajua hilo kwamba wewe unamuona yeye kama ndio wa kukusaidia.
Unamtegemea.
Kiukweli kipindi naanza kutoka kwenye game, AY alikuwa ananipenda sana kusikiliza nyimbo zangu. Nilikuwa naambiwa, sijawahi kukaa naye karibu kwa sababu kitambo nilikuwa naenda sana maskani yao kule, kama unakumbuka. Inaitwa Upanga.
Upanga.
Hawawezi kunijua kwa sababu nilikuwa dogo sana, nilikuwa siruhusi kukaa na watu wazima. Kika wewe mdogo mwanafunzi toka usikae hapa. Nilikuwa naenda sana kule kipindi hicho star alikuwa kama unakumbuka huyo Morogoro na kaka yangu mkubwa GK.
GK.
GK na huyu nani huyu anaitwa Oten.
Oten.
Kipindi hicho ndo mastaa. Utaongea nini Buibui? Nilikuwa napenda sana ngoma zao.
Filipo Nyandindi.
Ni Filipo Nyandindi huyu. Kwa hiyo yani ndio hivyo kitu kikubwa nilokutana nayo ndio hayo. Ni mambo ni mengi sana.
Kwa hiyo mguu ukawaje? Yaani mimi bado najiuliza mguu ni nini?
Changamoto nimekuambia tunakutana nao nyingi na Uswahili upo. Kwa hiyo nilipata ajali. Nilipata ajali na ajali ya kwanza nilipata ajali mara 4. Mara ya kwanza nilipata nikavunjika miguu.
Miguu yote miwili.
Na yote miwili. Nilipovunjika miguu nikachanika usoni kama unavyoona kwa mbali, lakini makovu yanaisha kwa sababu ya mazingira, natumia vitu. Na unaambiwa unapopata matatizo ndio unapojua ukweli wako. Anayekupenda na asiyokupenda.
Nani?
Kwa hiyo nilipopata ajali ndo nilijua sasa, kwa nini na wenzangu ambao niko nao karibu katika THT, lakini mbona amekuja mtu mmoja tu au watu wawili tu? Lakini baadhi ya wasanii wengi siwataji kwa majina hawakuja hata kuniona kusema ile pole, hawakuja. Ndio nilipogundua hapa kuna uadui. Hapo nilipopata ajali, nilipokaa mwezi mzima wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikaona mbona hapa kaja tu nipishe. Alinipisha, alikuja. Nitaweza kuwataja tu waliokuja, lakini sitowataja wasiokuja. Alinipisha alikuja na mdogo wangu Mila alikuja. Ndugu yangu Mr Blue alikuja. Walikuja baadhi ya watu wengi wengi, lakini wengi wao ambao niliwategemea na niliwapa support na wengine niliwapa hadi nguo zangu kwenda kufanyia interview kwa kipindi hicho, lakini hawakuja. Wengine walikuwa wanakuja hadi kwa mwanamke wangu, simtaji kwa jina, wa kwanza nilianza naye maisha, nilikuwa naanza naye kimapenzi. Walikuwa wanakuja wanakula, lakini wamesahau leo wananipita tuna gari. Lakini kwa kuwa mimi niko na Mungu, wewe una pesa, mimi nina Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kujua Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Mimi naomba tutoke sasa zamani tuje sasa. Tuna dakika 5, bahati mbaya umechelewa.
Ndio, hamna shida.
Tutarajie ni kwamba Buibui ndio mziki basi tena?
Sogi, kaka Sogi. Naam. Yaani unajua watu wengi baadhi wanaonijua na baadhi ya studio ambazo ninakwenda, nyimbo mpya nazo nyimbo mpya, lakini sijatoa hata moja, kwa sababu mwenyewe unajua sasa hivi utaratibu wa mziki Tanzania ukoje, na sasa hivi mziki upo kitimu. Yaani sasa hivi bila kuwa kwenye timu fulani au timu ya fulani au timu ya fulani huwezi kutoboa.
Mziki sasa hivi umeshikwa na watu, bila kuwa sehemu fulani, ukiwa unafanya tu mwenyewe hivi kwenda ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu nilishawafuata hao watu na watu kutuma ujumbe ili nipate support. Na baadhi ya katika hao mastaa wakubwa niliwasupport mimi mwenyewe kuwapa ushauri, siwataji kwa majina. Ni wakubwa tu, wana pesa na ana uwezo wa kunipa support kubwa tu. Lakini watu wengi wanajiuliza, BUI BUI, mbona hujamfuata mtu fulani? Mbona mtu fulani hivi? Na kuna baadhi ya nyimbo nikiimba, ndio maana nikwambia nimetengenezewa watu wengi. Nikiimba mimi nina staili nyingi. Nikiimba unasema mbona kama naimba kama fulani? Mbona kama fulani? Lakini sio hivyo. Mimi ndo nimeigwa na watu. Umeona eh? Kwa hiyo nyimbo ninazo, lakini ninachotafuta mimi namuomba Mungu kama nitapata mtu ambaye hayupo kwenye timu, hana utimu. Kwa sababu sasa hivi nilikwambia niliwafuata watu wanisaidie, lakini wale watu kwa sababu washatiwa sumu. Ah, huyo usimsaidie, achana nayo. Unajua kuna watu wananiiga lakini wanaona mimi nikitoka kama watapotea. Lakini ni kweli mimi nikitoka kuna watu watapotea kwa sababu anakuja BUI BUI mwenyewe. Ushaona eh? BUI BUI wako wengi sana. BUI BUI katotoa, kazalisha. Maana mimi sizai. Sasa watoto wangu wamekuwa sasa hivi jeuri. Hawanikumbuki kama mimi niliwapa hadi ushauri. Bwana ukitaka kuimba imba hivi, wengine niliwapa hadi CD zangu wakasikilize. Lakini kumbe unapompa mtu kitu ndo anapokumaliza pia, nilikuwa sijui zamani. Ehe, yani iko hivyo. Ila kazi ninazo, nikipata mtu ambaye anaweza akawekeza na ana moyo ndo atajua BUI BUI jeuri, au kwa sababu kila kitu kina maandishi. Ukitaka kufanya na mtu kazi kina mikataba. Kwa hiyo mimi nahitaji nipate mtu, watu wapo wana pesa, wanatamani kumuona BUI BUI. Anafanya nini? BUI BUI ana uwezo gani? Kwa hiyo kama watu wapo, najua watatokea, tutafanya kitu. Namuomba Mungu.
Sawa.
Yeah.
Wakati tunazungumza ulimtaja Maromboso aka Mbosso Mshedede.
Ndiyo. Maromboso.
Nini ambacho nadhani Mbosso anacho wanamuziki wengi wa sasa hivi hawana?
Kwanza nataka niwaambie wanamuziki wengi wamepotea japo wana pesa. Kwanza unajua mziki wetu umepotea.
Kivipi?
Hatuna mziki wetu, ni wachache sana. Siwataji kwa majina wanamuziki gani ndio wenye mziki wetu ambao wamebaki nao. Lakini Maromboso japo anaweza kuimba kwaito, anaweza kuimba nini, lakini umeona hii albamu yake aliyotoa sasa hivi.
EP.
Penzi lake mitaani naishi wapo wao power power. Unaona hizo vitu? Ana ubongo, bongo flavor ipo. Huyu wengi sana bongo flavor imepotea. Na ndio maana hata watu wengi wanaoishi nchi za nje wanashangaa sana, na wengi wanaojua mziki wa Tanzania wanashangaa, mbona mziki wetu watu wengi wanaimba ki Nigeria, wanaimba kwaito, wanaimba yani ki South Africa, wanaimba kizungu, lakini hamna kitu kizuri kama asili yako. Asili tumeipoteza. Na asili Maromboso naona kabaki nayo kwa sababu nampenda. Uongo zambi. Sijawahi kukaa naye, ni muda mrefu sana kipindi hicho ya Moto Bendi. Ndio tulikuwa tunakutana sana THT wapi wapi, na ananikubali na wengi wananikubali kipindi hicho ya Moto Bendi wananikubali. Kwa hiyo Maromboso kabaki na ubongo flavor kwa sababu kwanza amekumbuka asili yetu. Unajua mtu kuimba nyimbo na kurudia kitu cha zamani, ukae ukijua za zamani bado zina nguvu. Na ndio maana umeona kama Georgina nini hizi, usipate tabu Neema. Unajua kwa nini hizi bado zipo? Na ndio maana wasanii mwenye akili utaiba kitu, utaingiza na chako, kitaonekana ubora wake. Maromboso anasikilizwa na watu mbalimbali. Unajua kuna baadhi ya watu hawasikilizi, wanapenda nyimbo vijana sana kuliko kuna baadhi ya watu wazima hawasikilizi baadhi ya nyimbo. Wanapenda tu nyimbo fulani. Sasa Maromboso anasikilizwa na mtu yeyote. Kwanza ana balance, hawezi kutoa matusi hadharani. Pia hii kitu tumeisahau sana. Zamani sisi tulikuwa tukiimba kaka, tulikuwa nyimbo inachunguzwa mwezi mitatu minne mitano. Nyimbo rekodi wewe mwaka mzima. Naongopa kaka Sogi? Nyimbo mwaka mzima wewe. Mimi nimekusamea, nimefanyia mazoezi miaka miwili. Mwaka wa tatu ndo na rekodi. Na kuhusu nimekusamee, Master J mwanzo hakunichagua mimi. Mimi ndo nilikuwa namtaka Master J. Kila studio nikienda nasema hamna mtu mimi ananifaa zaidi ya Master J. Nakataa studio nyingi. Kwa hiyo Ruge aliita maproducer wakaja kule kuchagua wasanii.
Lakini Master J aliangalia wasanii aliwasikiliza akasema namtaka huyu. Kwa hiyo Ruge aliamini RP kwamba huyu Buibui atakuwa na kitu, mbona alomchagua ndo kaja kumchagua bila kuambiwa? Kwa hiyo mimi nilimchagua Master J kabla hajanichagua. Ya, iko hivyo.
Uhusiano wako wewe na hawa wasanii A-list ambao sisi tunawachukulia kwamba ndo wasanii ambao wamefanikiwa zaidi, Diamond Platnumz, Alikiba, mahusiano yako wewe yako vipi na hawa wasanii?
Ndio. Ndio. Ni kweli hawa wote ni rafiki zangu zamani. Ila rafiki yangu wa kwanza kabisa ni Alikiba. Kwa sababu Alikiba hata picha ya zamani sana nimepiga mimi Alikiba na Spince Madini. Ipo paka leo hiyo. Ipo siku nikirudi kwenye game ndo nitapost hiyo picha. Ipo, tulikuwa tunaimba jeshini, uwanja wa jeshini kule Uhasibu. Kwa mara ya kwanza Buibui napiga show. Hiyo ndo tulipiga mimi Alikiba na Spince Madini kipindi hicho. Kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu kizamani, kwa sasa hivi kwa sababu ameshakuwa mtu mkubwa na mambo mengi, hatukuonana. Siwezi kusema ana roho mbaya. Huyo Diamond mwenyewe hatujaonana pia. Lakini Diamond akikaa mwenyewe anakumbuka Buibui kuna kitu fulani alini inspire. Sitaki kuongea mambo mengi, lakini nakubali kazi zao, wanaimba vizuri, ila nawaomba wa balance maneno, wa balance kidogo matusi. Kwa sababu watoto wetu pia mitaani wanaimba mpakie mafuta. Si unajua hiyo kitu ni hatari sana. Ndio maana nikakwambia Maromboso anaweza, unajua zamani kaka zetu walikuwa wanaimba chungwa kalimenya utaza, unajua vile vitu wameficha, lakini mtu anamaanisha jambo fulani. Kwa hiyo wajitahidi kubalance maneno. Kwa hiyo uhusiano ulikuwepo zamani na wao wasanii wakubwa, Malombo, nani Alikiba, Diamond Platnumz, sijaonana nao, unajua wao watu wakubwa. Sasa kuwapata, nishatuma sana salamu kwa watu wao wa karibu, lakini naona hazijafika, au kama zimefika labda wamepuuzia.
Ikitokea wanahitaji kukusaidia, wanahitaji kumsaidia kitu Buibui, ungependa wakusaidie kwenye engo ipi?
Ndio. Mimi unajua kila kitu kina makubaliano. Mimi msaada wote naupokea, lakini msaada ambao wenye maadili mema, wenye mambo mema. Sio nije unataka kunisaidia kuna jambo baya uniambie eti nilifanye eti ndio unisaidie, huo uongo. Kwa sababu msaada anauleta ni Mwenyezi Mungu.
Tatizo nawe muoga sana.
Acha uoga, mambo yako mengi sasa hivi Tanzania. Mambo yameingizwa mengi Tanzania. Kwa hiyo kuna cheni nyingine.
Shehe, unataka ule tu.
Kuliwa ipo, lakini unaliwa katika pesa. Sasa unataka ule hadi mimi? Hiyo sio kweli.
Sijamaanisha hivyo. Huu ni msemo wa Mzee Kikwete.
Kweli kiongozi.
Bwana.
Yeah.
Alipiga hivyo, sina maana hiyo.
Sina maana hiyo.
Ukitaka kula lazima uliwe. Haina shida, ndio hivyo kiongozi. Kwa hiyo mimi msaada wowote naupokea. Lakini msaada huo hakuna mtu anayetoa pesa yake bure. Hakuna mtu anayetoa pesa yake bure, na msaada wowote ukitaka kuupata lazima usikilize maongezi yanaongeleka. Kama umekubaliana nayo basi msaada unaupokea. Yeah.
Cha kwangu cha mwisho.
Ndio.
Unajutia?
Ndio.
Unajutia kwa haya yote yaliyotokea kwenye maisha yako?
Unajua siwezi kujutia. Kwa nini siwezi kujutia? Kila unachokiona katika maisha yako ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwanza shukuru uzima unao tu basi. Ndio maana nikasema mimi nimesamehe yote, lakini kama kuna mtu anajua namdai au taasisi inajua Buibui anadai, basi wanikumbuke. Taasisi ziko nyingi, yoyote ile ambayo ilishawahi kufanya kazi na mimi, iwe THT, iwe ipi, iwe ipi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo bado nafanya uchunguzi kujua je, nadai wapi. Kwa hiyo kama kuna mtu anajua namdai, kama mtu pia ananidai, aongee bana, Buibui mimi nakudai, natakiwa unilipe, nitafanya mchakato wa kumlipa. Kiukweli. Wala ya deni kulipa kaka. Mwisho wa siku utatekwa bure kwa deni.
Huko kwenye dunia tofauti sana.
Ndio kiongozi.
Lakini dunia sasa hivi imekuwa ni ya mitandao na nini na nini.
Ndio kiongozi.
Mtu akimhitaji Buibui anampataje?
Buibui akimhitaji natoa namba yangu. Ila mara nyingi unajua kwa nini nakuwa wewe mwenyewe ulinipigia ukaniambia Bui nimepewa namba yako feki. Unajua wanapiga watu wengi ambao hawana mipango. Kumpiga kumsalimia mtu sawa, lakini kuna wengi wachokonozi. Kuna watu wengine wapo kama wachokonozi. Yaani kuna watu unajua nyinyi, nimemheshimu brother kwa sababu yeye alikuwa kwenye industry ya muziki.
Lakini mimi wengi siendi kwa sababu wengi unajua wanaohoji watu ni wanafiki tu. Wengi wanakuhoji ili wao wapate followers katika mambo yao, lakini sio wakuhoji kwa ajili ya mtu asaidiwe. Kwa hiyo nawaambia pia, mimi unaweza ukaniona kama msela, lakini mimi sio mtu wa kawaida. Mimi kwanza ni jeshi la Mungu, nishaongea. Mimi sihofiagi chochote. Na ndio maana nimekaa na njaa miaka karibu 20 nafika au 10 na kitu. Hebu angalia ni mtu gani nina roho gani, na sijawahi kula unga wala sijawahi kula ugoro. Bangi nishawahi kuvuta, sidanganyi. Ila sijawahi kula unga wala kuonja wala kula ugoro. Hivi nafikiri mimi ni mtu wa kawaida? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na pia waliotumia na waombea Mungu waache, na wataacha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila ukitaka kuacha hichi kitu lazima urudi kwa Mungu wako kwa moyo mmoja jamani.
Inshallah.
Mungu hataki uguseguse. Ukigusagusa unamtania, utaona hii dunia, maana unaambiwa malipo duniani, utaona hii dunia chungu na moto utakuwakia hapa hapa duniani. Sikufichi. Kwa hiyo tuombeane Mungu. Mambo ni mengi sana ya kuongea, kwa sababu kakaangu hapa alinishtukiza tu. Nikasema lazima niende, na nikamwambia balance kidogo maswali. Sababu unajua maswali, unajua mimi ni mkweli sana, unajua mimi ni mkweli sana, afu sipendagi ujinga.
Ndio alicho ni nani hapa?
Mimi siogopi chochote katika maisha haya. Kwa sababu kama kufa tutakufa tu. Yaani muda wowote hata nikitoka nje hapo bahati mbaya inaweza ikatokea nikagongwa na gari. Ndio maana inatakiwa tupige sana ibada, na nawasihi wasanii wenzangu wengi wamemsahau Mungu. Sikufichi. Kwa sababu wamemsahau Mungu, mimi nawaomba tu warudi, warudi. Mungu ana shida, unaweza ukafanya mziki wako. Shoti shukuru na kidogo unachokipata. Unajua tatizo, unataka kuwa bilioni. Huwezi kuwa kama Michael Jackson ndugu yangu. Huwezi kuwa kama Tupac. Ila kosa kubwa wanalofanya wasanii, hawajui kazi msanii ni nini. Nataka niwaambie leo. Kioo cha jamii maana yake inatakiwa usaidie wananchi wa Tanzania wenzako. Wewe unatakiwa uwe muongeaji kwa ajili ya Watanzania wako. Unapoona tatizo, ndio maana wakina Professor J, wakina nani walikuwa wanaimba sana maisha. Hawamtukani mtu, hawamtaji mtu, walikuwa wanaimba kama kuna tatizo la maji wanaimba, kuna tatizo la umeme unaimba. Usimtaje mtu, usimtukane mtu. Tatizo mnakosea matusi. Mnakosea, unataka kuongea tatizo lako, unamtukana mtu. Hivi nafikiri huyo mtu hataki wa kiongozi akasiriki? Ila kama kuna haki ipo, mbona haki inatendeka tu? Umeona? Kwa tujitahidi sana, wasanii tumepoteza. Hatuwezi kuwa kama Tupac. Tupac alikuwa anaongea kuhusu wasanii, kuhusu maisha ya wananchi. Amtukani mtu, japo alikuwa anatukana baada ya kuona asikilizwi. Ndio akabidi aweze kutukana, lakini mwanzo alikuwa anaelezea maisha, watu wasaidiwe. Sasa leo hii Watanzania wamebaki wanaongea tu kimya kimya, wanaongea wenyewe wasanii wote. Unajua wasanii nao wamekuwa chawa siku hizi. Lazima nikwambie ukweli. Eti msanii ana chawa, lakini naye chawa tajiri. Mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho. Na ndio maana nawajua matajiri wengi, sikuwafuata hata siku moja kuwa chawa. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kibaya kama kuwa chawa. Kioo cha jamii siku zote anatakiwa asaidie Watanzania. Kwenye tatizo ulizungumzie tatizo kwa kuimba, sio kwa kumtukana mtu au kumwambia mtu hatukutaki, ondoka. Huo sio uelekezaji. Uelekezaji hauko hivyo. Mimi nawasihi tu tupunguze maneno makali, kwa sababu ukiwa na maneno makali siku zote haki inapotea.
Sasa
Hiyo ni kitu kikubwa, nawasihi tu wasanii.
BUI BUI kiongozi.
bwana
Kiongozi kweli, kiongozi.
bwana, mimi hivi baada ya kutoka kuwa Frank siku hizi unaitwa nani?
Mwalimu, mwalimu. Mimi bwana naitwa Shakuru.
Shakur.
Ndo jina langu nimelichukua hilo.
Shako.
Neno moja kwa Barnaba Boy Classic.
Neno moja. Mimi nachomwambia tu asisahau alipotoka. Kwa sababu kama watu walikupokea vizuri, hawajawahi kukuongelea vibaya, waliwahi kuongea tu labda mapungufu yako. Unajua mtu akiongea mapungufu yako usiwe mkali. Hata ukiwa kiongozi. Kwa sababu sisi ndio wenye nchi. Mtu anapoongea mapungufu yako sio kwa ukali, inatakiwa ukubali. Lakini unapoongea kwa ukali kutaka mtu ajirekebishe, huo uongo. Huwezi kumtukana kiongozi akakaa kimya. Tutumie njia nyepesi za kuweza kuelekeza jambo.
Au kufundisha jambo. Tusitumie nguvu. Nguvu ni, na mimi hapa ningekuwa natumia nguvu kwa yote nilokutana nao sasa hivi ningekuwa chizi. Mange ningepagawa. Kuna kipindi watu waliniambia wewe chizi umepagawa wewe, umerogwa wewe. Lakini nikasema ngoja nilie na Mungu tu. Kwa hiyo tujitahidi sana kupunguza ukali wa maneno, na ndio maana leo nimeongea ukweli kidogo tu, ila sijaongea ukali wa maneno. Kwa hiyo kama haki ipo itatendeka. Shoti tupunguze ukali wa maneno.
Hiyo kwa kuwa mkweli mkweli ndio ilisababisha wewe usifanye kazi na watu wengi wa THT.
Hiyo ni kweli, yani pale unajua ukiwa mkali siku zote, yani sehemu yote ukiwa mkweli siku zote lazima utaonekana huyu atakuja kuwa mwanasiasa sasa. Huyu anatuletea sina Ruge mara nyingi alikuwa anaongea hivyo. Na kiukweli mimi nataka sana nisaidie Watanzania. Sijajua nitakuwa nani. Sijajua nitakuwa nani. Maana huu muziki inaweza ikawa ni njia tu. Lakini natamani sana nisaidie Watanzania. Mambo yako mengi sana ya kuwasaidia. Ila tu kwa sababu wasanii si natakiwa tuelezee matatizo wanakutana nayo Watanzania. Ili viongozi, maana wabunge wakishachukua ubunge tu hawaji mitaani, unajua kuzurura huko. Ni wachache tu. Wachache sana wanakuwa kama Majaliwa vile anavyokwenda kila kona. Au kama vile Makonda anavyoamua kwenda kila kona, ni wachache sana, sikufichi. Lakini kiongozi yote anatakiwa utembee nyumba baada ya nyumba. Ukisikia kuna mtu ana tatizo, unajua supplies. Unaamka kesho kutwa, unaamka unakwenda mpaka watu wanashangaa. Huo ndio uongozi.
Yeah.
Ndio ninavyojua.
Tulikuwa poa sana na Shakur.
Yeah.
Siku hizi anaitwa hivyo. Zamani akiitwa Frank, lakini jina lake la kisanii ni BUI BUI. Mimi naamini Daboy pia naamini kwamba kwa umri wake sio kwamba eti ni umri ambao ni mzee.
Yeah.
Kwamba kapoteza.
Mimi naamini bado akipewa nafasi anaweza karudi na akafanya vizuri tu kwenye hii game.
Yeah.
Bado tunahitaji kina BUI BUI wengi ili mradi mziki wetu uweze kusonga mbele, si ndio?
Yes sir.
Yeah.